Umekucha. Leo rangi nyingine. Hivi nyinyi mnamnganganyaga huyu Jay anawapa nini? Hapana. Hii nyumba sasa niibadilishe. Iandikwe tu hapa guest house. Maana kila siku ananibadilishia watu. Leo wanjano, kesho mwekundu. Leo tena wewe.
Mama, kwani vipi?
We Jay. Jay. Jay.
Nani?
Hebu toka huko nje. We mtoto, ujihurumii wewe. Wewe utakuja upate maradhi. Kila siku unabadilisha wanawake. Uchoki. Afu hii nyumba yangu umegeuza ni guest, si ndio?
Mama Epi, sikia. Kupanga kwenye nyumba yenu isiwe sababu ya nyinyi kunipangia maisha, sawa eh? Umenielewa? Hivi Mama Epi, hapa mimi nakaa kwa msaada wa serikali au nalipa kodi?
We, kama hutaki kupangiwa, kajenge. Hii ni nyumba yangu unajua eh? Kosa langu mimi nikimkuta huyu binti amekaa hapo kama vile kifaranga kilichoachwa na mzazi wake. Huko ndani, basi ukuta ulikuwa na mwanamke mwingine. Hebu usidanganye watoto wa watu wewe. Binti wa watu tu mstaarabu, lakini tayari unataka kumpotezea muda wake.
Hivi Mama Epi, mbona umekuwa mlopokaji sana? Ina maana yale malumbano ya kodi yametoka kwenye kodi sasa yamehamia huku. Unaanza kunipangia mimi wanawake, kunihesabia wanawake, umekuja kuwaje? Eh? Yaani la kodi hatujamaliza, sasa hivi unaanza kuingilia mahusiano yangu, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa mama Epi unataka kuniambia mtu yoyote atakayepanga hapa kwenu, sawa, asije kutembelewa na ndugu zake, si ndio hivyo? Haya. Leo unakuja unaniambia dada yangu ni mwanamke wangu, si ndio hivyo eh? Huyu ni dada yangu kaja kunitembelea mimi kaka yake, unasema ni mpenzi wangu. Hivi mama Epi unafikiria kwanza unachokizungumza au unaropoka tu?
Habari yako ndugu yangu?
Salama kwema ndugu yangu.
Safi, vipi?
Bana, wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Hapana. Nilikuja kumwangalia mtaalamu hapa. Kwa nikamkosa, nikaenda kuulizia nyumba ya pili hapa. Wameniambia mtaalamu amehama.
Mganga kaondoka hapa?
Mtaalamu hayupo kwa sasa.
Ah. Bwana, sasa itakuwaje rafiki yangu? Da. Mchuzi ushautia togwa hapa sasa. Mganga kaondoka. Sawa, haina shida. Bana, wewe ulikuwa na shida gani hapa kwa mganga?
Sasa mimi kama dada yako ningeota nakuuliza.
Na maana wewe umjui Flora?
Mimi namjulia wapi? Uliwahi kunitambulisha eti wewe binti, mimi unanijua? Haya.
Haya, hao wanaokuja wote hapo unaosema ni wapenzi wangu, mimi nakutambulisha. Si mdomo wako leo unalopoka lopoka tu, unalopoka lopoka tu.
Tafadhali.
Mama Epi, hebu msinipande kichwani bwana. Alafu tunaendelea kukoseana heshima hivi hivi. Tutakuja kubadilikiana hapa tuonekane wabaya. Mama Epi, mimi nataka niishi kwa amani. Sijui unanielewa? Haya, umeongea maneno yako yote hayo, yani yote hayo machafu. Kiustaarabu tu. Umenikosea mimi, umemkosea na mdogo wangu. Naomba uniombe radhi.
Wasemaje? Wewe kweli umechanganyikiwa eh? Yaani mimi nikuombe wewe radhi. Yaani mwenye nyumba yako akakuombe radhi. Nikuombe radhi kwa kosa lipi?
Hivi Mama Epi, kwa akili zako timamu kabisa, huyu dadangu mimi atanifikiriaje? Hebu fikiria kwenye hicho kichwa chako, ubongo wako ufanye kazi basi. Dadangu mimi atanifikiriaje kwa maneno uliyozungumza?
Sasa ni swali gani unaniuliza hilo? Hivi unauliza jamvi msibani ndugu yangu?
Au kila mmoja anokuja hapa mwambie mwenzake tatizo nini? Mbona mimi sikuulizi wewe hapo umefuata nini? Acheni masuala yenu ya kiuni haya.
Kawaida tu. Sasa huo si ujeuri huo? Watu wengine bana, unakuwa mshirikina afu unakuwa jeuri, vitu viwili havikai pamoja hivi.
Sasa hili si jitu zima kabisa hili. Yaani tena wa kuanza kufikiria kwamba huyu atafikiriaje? Afikirie vyovyote anavyofikiria. Leo imetokea kama mistake. Mimi wewe nakujua. Ndio maana nilipomuona tu amekaa hapo nje nikajua tayari kumekucha. Alafu mimi nikiwa naongea sio wewe unanitoa akili muda wote. Ningekuwa sina akili nisingeweza kufikisha huu mjengo ambao wewe unalala. Na akili zangu timamu. Alafu mimi nakuoneaga huruma wanawake wenyewe ndugu yako wanaowaleta. Yaani ungemuona kama yule kiswaswadu.
Mama Epi, tutagombana. Kwenye hili tutagombana sana. Sawa? Naomba usiniingilie maisha yangu. Wewe ukija hapa kwangu fata kodi yako tu.
Alafu wewe Jay, naona unaanza kunidharau wewe. Hicho kidole vipi? Sasa ndo nishaongea, ndo nishasema. Utaamua vyovyote unavyotaka.
Na hapa nikiondoka hapa kwenu nitafurahi kweli yani. Ah, Flora. Samahani. Huyo ni mama mwenye nyumba yangu. Ni mtu wa makelele hivyo hivyo, naishi naye tu hivyo, mwenyewe nishamzoea.
Sawa kaka, haina shida.
Mkorofi huyo, aishiwagi maneno kabisa yani. Ila naomba tu usijisikie vibaya kwa alivyoongea, afu maneno yake usiweke sana akilini. Sawa?
Lakini kaka, ujio wangu mimi kuja kwako hapa kwa ile tukio la juzi kule ulipokuja nyumbani ukanikuta na yule shehe yule. Yaani tangu lile tukio litokee sina amani kabisa. Kwa hiyo nikaona aibu kukupigia hata simu. Ndio maana nimekuja moja kwa moja mpaka kwako hapa. Sasa nakuja kwako, yaani nimeona hata aibu kugonga, mara ndo akaja huyu mama mwenye nyumba yako.
Ah, sawa. Sasa Flora, labda nikwambie kitu kimoja. Flora, wewe umeolewa na una mwanaume wako, si ndio hivyo? Mimi ninachoweza kukuambia ni kwamba ilinde sana ndoa yako. Hakikisha unaipambania kwa hali yoyote ile. Kwa sababu imeandikwa kwamba mwanamke mpumbavu ni yule atakayevunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Dadangu, wapo wanawake wengi sana wanatamani kuolewa. Nadhani wewe mwenyewe unajionea huko barabarani, lakini hawajapata hiyo fursa. Na sio kwamba hawapendi, wanatamani sana. Kwa hiyo mimi kile kilichotokea juzi utajua tu wewe mwenyewe. Mimi wala sijakiweka akilini. Hayo ni maisha yako dadangu. Sijui umenipata? Kubwa mimi nalotaka kukuambia, itunze sana ndoa yako, kwa sababu hayo ndo maisha yako. Alafu kingine, mbona umekuja bila kunipa taarifa? Sijaandaa chochote kwa sababu sikujua kama nitakuwa na mgeni leo.
Kaka, kama nilivyokuambia awali, nikaona aibu kukupigia simu. Kwa hiyo nimeamua tu kuja moja kwa moja mpaka kwako.
Flora dadangu, hatujagombana na wala pia sio ugomvi. Ilikuwa tu ni kitendo cha kunipa tu taarifa, kaka, nakuja na maongezi na wewe, nikuandalie chochote. Sasa umenikurupusha hivi. Ah, Flora. Basi sawa, ingia ndani hata upate maji.
Hapana kaka, unajua kule Judy atarudi shule muda si mrefu, afu sikuandaa chakula. Kwa hiyo niruhusu niende nikamwandalie chakula,
Flora, yaani umetoka huko umekuja kumtembelea ndugu yako, tena kaka yako. Ushindwe kuingia hata ndani kwake ukaitia baraka. Hata sijapika chochote, lakini maji tu unaingia na kuniachia baraka. Usifanye hivyo bwana. Wewe tuingie ndani.
lakini sitokaa sana.
Hauwezi kuchelewa.
Na leo tena kweli nimeamini huu usemi, wanawake wa Buza ndio jinsi yenu mlivyo. Hivi wewe, huu mwezi wote huu ulikuwa unakesha na Black America. Sasa huu mwezi huu ukaona sasa uwachukue sijui Wahindi, sijui Waarabu, sijui nini. Juzi ulikuwa na Mwarabu, leo hii na chotara. He! Hivyo mwanamke gani wewe? Yaani mtaani kote hapa, yaani sifa za kwako wewe tukubadilisha, kubadilisha, leo huyu, kesho huyu. Na hata siku ukipata mimba wewe hatujui mtoto atakuwa na rangi gani. Na wewe kaka, yaani bila kuuliza unavamia vamia tu, unavamia vamia tu, unachukua. Waulize kwanza wenyeji wa huu mji, wakuelekeze vizuri sifa ya huyu binti. Ila hujachelewa. Kwa ushauri tu, ushauri wangu, kama mechi ushaicheza tayari kwa huyu bibie, ninachokuomba katumie vitu hivyo viwili. Kama refa katika mchezo huu sheria yake unatakiwa uwe na kadi na filimbi, basi ndio wewe mchezaji. Sasa kwa ushauri wangu ukatumie vidonge vya UTI mapema au vagono, na wakati huo unakunywa hivyo vidonge usubirie miezi 3 na usitembee na mtu wote, ukapime. Ukiukuta haya haina jinsi, omba ushauri wa daktari. Baba, kama hauna ukimwi omba Mungu na ili chako usirudie tena. Lakini kama bado ndio mechi unataka ukaipige, sheria yake kama mchezaji lazima uvalie viatu. Tena kaza kaza, ukibutua mpira ule kule, nadhani ushanielewa, ndio utumie ubibie huyo.
Bro, hebu acha upumbavu basi. Mbona unakosa ustaarabu? Wewe unaona tu barabarani, hata salamu na kurupuka tu unaongea maneno ya kashfa. Wewe mwanaume takiwa uwe na kaba. Alafu sikia, sio kila unamuona barabarani ni mzinifu kama wewe. Alafu sio watu wengine hawana akili kama wewe ulivyokosa akili. Sio wengine tunaishi kwenye misimamo yetu na misingi yetu tuliojiwekea. Unakurupuka kurupuka tu, unaongea maneno ambayo hayapo, unaongea maneno ya hovyo, ukiangalia mtu mzima. Aya sasa wewe unajua huyu ni nani? Wewe unajua huyu ni nani kwangu mpaka unakurupuka kurupuka tu?
Kwani wewe nani yako?
Hivi Michael, hujui kama mimi huyu kakangu? Haya maneno yako ya kipumbavu pumbavu unayoongea yaishie huko. Yaani umeshaniona mimi nimekaa hapa, nimepumzika, sina shida. Unakuja kuniharibia.
Yaani mtu akikuangalia hivi anajua ni mtu mzima mwenye busara na mwenye akili, lakini kumbe ni hovyo tu.
Sasa hizi kaka.
Hayo mambo ya watoto wa kike hayo ya umbea umbea, kelele nyingi tunawaachia watoto wa kike, sio wewe. Liangalie. Na wewe, yule jamaa sio mpumbavu, unajua. Sio chizi kabisa. Kwa sababu anaongea inaonekana kama mtu anayekufahamu. Kiufupi mnafahamiana.
Ndiyo kaka, sisi tunafahamiana. Ni jirani yetu tu, tunakaa naye karibu. Sema tu ndo akinikuta maeneo ambayo nimetulia kama hivi, ndo analeta utani wake.
Kwa maneno yake ya kipumbavu pumbavu ndo akwambie wewe, asiwaambie mtu mwingine. Eh? Alafu naanza kupata picha sasa. Inawezekana hata yule juzi nilokuja nikakuona naye kule ukanidanganya sijui she ikawa ndio jamaa unaomuongelea, kwa sababu kamuongelea Mwarabu hapa. Alafu nikaa najiuliza, shehe gani anavaa vimodo? Shehe hana kanzu. Shehe anatembea kichwa wazi. Afu anambia ana madrasa, ana madrasa. Flora, Labda nikwambie tu dadangu, kwa hili nitalifanyia uchunguzi. Sawa? Umenielewa? Nikija kugundua kwamba ndo swala ambalo nafanya wewe na Judy hamuelewani, kila siku kesi zenu haziishi, tutagombana. Nikwambie kabisa, kwenye hili tutafanyaje? Tutagombana Flora. Aondoka zako. Kwa hilo tokea hapo unadhani mimi nitaweza kukusindikiza mpaka huko? Unaenda huku wewe.
Ehe, kumekucha sasa. Unaelekea wapi?
Huni vipi? Mimi naenda kupuyanga huko mbele ya safari. Kwani kuna shida? Afu siku hizi tushaanza kupangiana mambo eh. Wewe unakupuyanga kwako na mimi naenda kupuyanga kwangu. Nyumbani sasa hivi hatufungani kamba. Sio unanielewa? Kwa kila mtu afuate mambo yake.
Yaani hiyo mizunguko hiyo. Puyanga, upuyangavyo. Zunguka, hata ukirudi saa 8 za usiku nyumbani. Wala mimi sina pressure na wewe. Ila angalizo, usiende kule kwa kakako. Mimi nilishamwambia upo shule. Sasa we nenda uyavagae huko, unigombanishe mimi na kakaangu.
Sasa wewe kwa akili zako wewe unavyojiona akili zako timamu kabisa. Nichoe mguu wangu mimi hapa niende kwa kaka. Kisa kuhusu mambo ya shule. Aka atajua mwenyewe. Tena bila hata kumwambia. Yaani hatajua yeye mwenyewe. Sina huo muda wa kwenda kukaa oh kaka sijui dada anikaza mimi siende shule, sina huo muda, si shoga yangu hata sijumize kichwa chako bure. Siendi mimi kokote. Atajua yeye mwenyewe. Na siku akijua sitaki kusikia milio. Nini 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 sitaki. Unanielewa?
Hivyo Judy unajiamini nini labda kwa mfano? Kwanza mimi hebu niache na mambo. Yaani hapo nilipo nishavurugwa na mambo yangu. Yaani wewe napo uje univuruge. Nenda unapopuyanga.
Umevurugwa, hujavurugwa, kila mtu kavurugwa kimpango wake. Wewe umevurugwa, mimi nimevurugana, tumevurugana. Si unanielewa? Bye.